Ni Jumatatu Aprili 26, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho ya neno la Mungu yanayolenga kukusaidia uliweke neno katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Yanatayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yako katika lugha zaidi ya 3000 kwa sasa. Ni mafundisho yenye uwezo wa kukupa ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya unapoyasikia, hakikisha unajifunza neno mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Ufahamu wa kimungu kwa leo tena upo pamoja nasi kwa ajili ya kupata ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema kiini cha kimungu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, nalo linasema piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kwamba kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Rejea Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Hiyo ndio sababu Yesu alikuja kutoa uzima wa milele kwa watu ili kwamba waweze kuwa na ushirika na Mungu. Swali la kujiuliza ni hili: je, alifanikiwa kukamilisha lengo lake? Bila shaka yoyote ndiyo. Biblia inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Rejea kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11, tafsiri ya NIV. Si kwamba atakwenda kutupa uzima wa milele, tayari amekwisha kutupa uzima huo. Mstari unaofuata unasema, yeye aliye naye mwana anao uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12, tafsiri ya NIV. Anarejea kwenye uzima na asili ya Mungu, asili au kiini cha uungu. Uzima huo hauharibiki na haushindwi na wala hauna kifo. Huu ndio uzima ulionao katika Kristo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 neno linasema, naye amewahuisha, amewafanya hai ninyi mliokuwa mmekufa kwa makosa na dhambi. Hauko kwenye kifo tena kutokana na dhambi. Kwa nini? Una uzima wa milele sasa. Si Wakristo wengi wanafahamu kuwa wana uzima wa milele. Kwa hiyo Yohana anasema, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13. Yohana aliwaandikia hivi kwa sababu waliishi kama vile hawakuwa na uzima wa kimungu. Sasa unaweza kuelewa vyema kwa nini Paulo akimwandikia Timotheo alisema shika uzima ule wa milele. Sehemu ya kuzingatiwa ni neno epilambonamai kwa Kigiriki, na ina maana ya kushikilia kitu bila kukiachia. Hivyo ndivyo unatakiwa kuhusisha na uzima wa milele. Usiache iwe ufahamu wa kinadharia tu kwako, uchukue ufanye kazi kwa ajili yako. Kila mara ya kupasa ukiri na kutamka, nina uzima wa milele katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninaishi juu ya vitu vyote vya dunia hii, ninatawala na kumiliki. Ahimidiwe Mungu. Kama kumekuwa na changamoto katika afya yako, usilie. Badala yake tamka na kuendelea kutamka kuwa mimi ni mzima katika Kristo Yesu. Nakataa kubeba ugonjwa wowote, maradhi au maumivu katika mwili wangu, kwa sababu nina uzima wa Mungu ndani yangu. Nimeushika na kuuchukua uzima wa milele. Muda si mrefu mwili wako utaendana na ukiri wako, kwa sababu unakuwa umeguswa na uzima wa kimungu ulio ndani yako. Maungamo: nimekamilishwa ndani ya Kristo Yesu. Nakataa kubeba ugonjwa wowote, maradhi au maumivu katika mwili wangu, kwa sababu nimeushika vyema uzima wa milele. Ninatawala kupitia Kristo juu ya vitu vyote vya dunia hii. Haleluya! Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 6, na unasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Na pia tunarejea Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Neno linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kwenye channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.